Tayari? Haya. Na kama una mzigo huu umekuelemea, leta hapa, tunapokea na kuwatoa mizigo iliyowazidia. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama na mwingine una kadi, lete, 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 lete. DJ walete hapa. Sasa kwa sababu tumechelewa. DJ. Tuna mizigo hapa. Unaona? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zote zingine hizo. Lete mzigo. 12, 13, 14, 15, 16.
Wengine wanaona aibu, wataleta kesho. Wengine wataleta kesho.
Sasa uvishe yeye na familia yake, badala ya kula nyama wale maharage au dagaa, ili wananchi wanufaike. Uongo kweli? Kwa hiyo nimefuatilia hapa Kebweye nikagundua kuna mkono wa K, naomba mpigie makofi. Nimeenda Magoto na kwenyewe kuna mkono wa K, mpigie makofi. Pengine wapi? Nimeenda Nyakonga na kwenyewe kuna mkono wa K, mpigie makofi. Sasa nataka niseme nini? Yuko mgombea wa Chadema hapa anaitwa John Kimendi, sio? John Kimendi ni rafiki yangu sana. Tulikuwa naye Chadema. Nasikia jana alikuwa na bobaja, sasa ni mtoto mdogo yule. Hii ngoma ni watu wazima akeshi. Kwa hiyo siwezi kwa kweli, kwa heshima yangu na kwa heshima ya K na namna ambavyo umetupokea, hatuwezi kuzungumza habari ya John Kimendi. John Kimendi ametaka kuingia kwenye rekodi kwamba naye aliwahi kugombea udiwani. Lakini si mtu ambaye amejiandaa kuongoza. Unajua lazima ujiandae kwanza angalau hata mwenyewe ujiongoze. Sasa ukimwangalia K na John hivi, unaweza ukapoteza muda kule. Kwanzia yeye mwenyewe hatoshi, chama chake chenyewe hakitoshi, mambo yake yenyewe hayatoshi. Sasa kuna sababu ya kwenda kumjadili hapo? Unaweza kujadili hiyo? Sisi tunataka hapa viongozi, hatutaki wapiga debe. John ni mpiga debe. Kama kuna ruzuku anatafuta sawa. Na nimesikia alimpigia simu K akamwambia, kaka, nataka nizindue kampeni, naomba nichangie mafuta. Sasa unagombea na mwenzako unamwomba mchango tena. CCM oye! Tukimwambia John sasa hivi, tumwambie John sasa hivi tukaanzisha harambee. Tunashindana kwa hoja. Tumwambie John njoo hapa na Chadema yako na K na CCM yake na Waitara yupo na H aje. Tuseme hapa kuna nyumba ya daktari. Tunataka tushindane nyumba iishe ndani ya wiki moja. CCM inaweza au Chadema? Sisi tunaweza. Ndio tukuja kuomba kura hapa. Kwa habari ya John Kimendi achana naye. Mimi namfahamu, tutakutana mtaani tu kwenye vijiwe, lakini kwenye mambo serious ya kata ya Nyakonga, Tarime vijijini na Tarime na mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla, hatuwezi kujadili habari ya Heche hapa na John Kimendi.
Kwa majina naitwa Simeon Kiresi Samuel, mgombea udiwani kata ya Nyakonga. Kwa hiyo mimi niliamua kujitoa kuwatumikia wananchi kama diwani bila kuajiriwa, bila kuwa na ajira yoyote. Nilipokuja hapo Kebweye, nilikuja pale wana shida ya nyumba ya daktari haijaezekwa, imejengwa. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8. Nilipofika pale kwa kweli niliona kweli hii ni aibu. Nilinunua mabati 55 nikawakabidhi. Niliporudi kuja kukagua wamefikia wapi, nikakuta kero ya choo ziko hapa nyuma ya shule zinachimbwa. Niliweza kutoa mifuko 30 ya sementi na shilingi 400,000. Na sasa hivi wamesema bado hivyo vyoo ni shida. Mimi nawaahidi, nichagueni, nitume kwenda kuwa udiwani, nitawashughulikia hayo masuala yote na shida zote za Kebweye mimi nitazitatua.
Lakini mkumbuke tuliowachagua watupelekee kero za jimbo letu la Tarime Vijijini.
Walikimbia bungeni, wakasema bungeni kuna nini? Wakasema bungeni kuna corona. Inatosha kumpa Waitara kura za kutosha, inatosha kumpa Magufuli kura za kutosha, na inatosha sana kumpa K kura za kutosha, ili tuweze kuunganisha mafiga matatu CCM. Asanteni, asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.